Yes, wanasema ukistaajabu ya Gamondi basi utayaona ya Salamovic ambaye tayari ameshakwisha kufungasha vilago vyake na kuondoka kunako klabu ya Young Africans. E bana, taarifa hii inaweza ikawa ngeni kwako, lakini kwa wenyeji wa jiji inaweza ikawa ni taarifa ambayo wameizoea kutokana na kwamba klabu ya Young Africans imeweka wazi juu ya kuondoka kwa kocha huyo Salamovic ambaye tayari ameshaweka wazi sababu ya yeye kuondoka klabuni hapo. E bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee kwa leo na muda kama huu hapa ni kuhusiana na kocha mpya ambaye anatajwa kujiunga kunako klabu ya Young Africans mara baada ya kuondoka Salamovic ambaye anatimkia huko Algeria katika kuinoa klabu ya CR Belouizdad, ambapo Waarabu hao wamempa dili la maana kutokana na kwamba kocha huyo amefanya makubwa kunako ligi ya mabingwa bara Afrika, lakini pamoja na ligi kuu Tanzania bara NBC, akiwa na matokeo mazuri na ujumuisho wa mechi kadha alizocheza na wingi wa mabao na pointi tatu alizozikusanya. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuleteni hii hapa. Nini kilichozungumziwa na uongozi wa klabu ya Young Africans na nini au kilicho tajwa na nani kocha ambaye ametajwa kujiunga na klabu hiyo mara baada ya kuondoka kwa Salamovic. Basi nikusihi kwamba endelea kufuatana nami katika dakika zote ambazo nitakuletea taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, kabla hatujafika mbali nikusanue kitu kimoja. Kama ndo hauja subscribe basi nikwambie kwamba umeshakwisha pitwa na taarifa nyingi, lakini hujachelewa bado. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni pale, ibonyeze. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa katika simu yako hapo ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, utaendelea kuzipata na kuenjoy taarifa hizi zinazokujia kila mara baada tu ya kuziweka hapo kunako YouTube, utazipata wewe mwanafamilia wa HNT Media. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, uongozi wa klabu ya Young Africans tayari umeshakwisha kumtangaza head coach wa klabu ya hiyo ya Young Africans ambaye atachukua mikoba ya kocha Salamovic. Unaambiwa kwamba Miloud Hamdi ndiye kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Bado unaambiwa kwamba kocha huyu ana diploma ya football. Unaambiwa kwamba kocha huyu ana leseni ya UEFA A, lakini pia katika lugha ambazo anaweza kuzungumza kocha huyu anaweza kuzungumza kwa ufasaha kabisa Kiingereza, English, lakini pia Arabic, Kiarabu na Kifaransa pia na Kiitaliano. Moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya mataji ambayo alishakwisha kushinda mwamba huyu unaambiwa alishinda ligi ya Algeria Championship 2015 na 16, lakini pia kishinda Champion French International National huko kwao ambako ilikuwa ni mwaka 2011 na 12. Lakini si hivyo tu basi, kocha huyu akawacheza mmoja kati, lakini pia kocha huyu akacheza akacheza fainali ya kombe la mabingwa bara Afrika akiwa na Mswalja akicheza mwaka 2015 na 16. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kocha huyu katika maisha yake ya soka. Miloud Hamdi amezaliwa Juni 1 mwaka 1971 akiwa na uraia pacha Argentina na Ufaransa, akiwa na professional ya ukocha, lakini pia akiwa amecheza, akiwa amefanya kazi katika bara la Ulaya, bara la Afrika na bara la Asia. Lakini katika experience yake katika maisha yake ya ukocha alianza basi ilikuwa ni 2006 mpaka 2008 alipokuwa head coach wa San Lamese 2006 mpaka 2007, lakini Marisiere Consolata akiwa 2009 mpaka 2013 head coach, Al-Ettifaq 2012 mpaka 2015 akiwa head coach, Mswarija 2015 mpaka 2016 akiwa head coach, RS Berkane 2016 mpaka 2017 head coach, SM Alger tena 2018 na 2019.
Alisalimia 2019 mpaka 2020 head coach, lakini CS Constantine 2020 mpaka 2021 akiwa head coach. JS Kabylie 2022 mpaka 2023. Alivyoondoka kocha huyu, unaambiwa kwamba Abdelhak Benchikha alikuwa head coach wa klabu ya Simba, alienda kuchukua mikoba yake mara baada ya kuondoka klabuni hapo kocha huyu. Lakini klabu ya mwisho ambayo ameifanyia kazi mpaka Young Africans wanampa kazi basi ni Alikardia ambayo akitumikia 2023 mpaka 2024 akiwa head coach mpaka muda ambapo Young Africans wameamua kumpa kandarasi kocha huyu ambaye anatajwa kuja kujiunga na klabu ya Young Africans mara baada ya kutamatika kwa mechi ya kesho ambayo itawakutanisha Young Africans pamoja na Ken Gold. Basi unaambiwa kocha huyu atachukua majukumu yake moja kwa moja katika mechi ya Jumamosi Young Africans. Basi katika technical bench utamkuta kocha huyu mechi yake ya Young Africans ambayo itakuwa ni Jumamosi, mechi ya JKT Tanzania kiwakaribisha Young Africans, basi kocha atakuwa ni huyu hapa ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletea mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans, ambapo tayari Salamovic ameshakwisha kufungashiwa vilago vyake. Lakini si hivyo tu, unaambiwa kwamba kuna wachezaji wamefurahi kuondoka kwa kocha huyo, pamoja na Clatous Chota Chama ndio wanatajwa kuwa ni wachezaji ambao wamefurahi kuondoka kwa kocha huyo Salamovic. Ni kwa nini Clatous Chota Chama amefurahi kuondoka kwa Salamovic? Basi nikusihi kwamba endelea kufuatana nasi katika update zijazo na kuletea kila moja kati ya update ambazo unastahili kuzipata kunako TV yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kila wakati na kila muda tu mara baada ya kuhappen. Tutafute katika Instagram yetu kwa jina la HNT_media_tz kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi utakazoendelea kuzipata hapo kunako Instagram yako mara baada ya kutufollow. Bye bye.